Jamani wanawake wenzangu, habari ya Ijumaa. Jamani, tunamshukuru Mungu ametufikisha hapa tulipo. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo. Jamani wazima, wapendwa wangu, jamani wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Lakini kabla sijaendelea na kipindi hiki kizuri cha leo, ngoja tumuombe Mungu, tumkabidhi sehemu hii ili nini, tukalisikilize neno hili nalowaambieni na tukalifanyie kazi vile inavyotakiwa. E Mungu mwenye huruma, katika kila jambo wewe unajua ni kwa nini tunafanya au kwa nini umetupatia au kwa nini limetokea. Baba, ninasema asante kwa sababu ya wema wako ajabu. Ninasema asante kwa sababu umetupa upendo wako ajabu na umetuonyesha siku ya leo jinsi gani unavyotupenda. Angalia Baba, tuna pumzi, wazima, na hata kama kuna wagonjwa, lakini wote wapo katika mikono yako Baba. E Mungu mwenye huruma, ninasema asante kwa kila mwanamke ambaye anaangalia video hii Baba. Ninaomba ukamwongezee mara mia pale alipopoteza, na ukamwongezee mara mia upendo wake anaotoa kwangu, ili naye akapate upendo huu kutoka kwako Baba. Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa na mapaji yako. Roho Mtakatifu, kaende kuongea badala yangu, kaongee kila neno nalotaka kuambia wanawake wenzangu badala yangu. Ninasema asante Mungu Baba wa milele kwa sababu umekuwa siku zote ukikumbatia nchi yangu Tanzania. Ninasema asante pia kwa ajili ya nchi ya Ujerumani. Asante pia Baba wa milele kwa ajili ya Waafrika wenzangu wote waliopo nje na ndani ya nchi Baba. Ninakupa sifa Mungu mwenye heri, ninakuabudu, ninakuheshimu na ninasema asante kwa sababu utaenda kuifanya topic hii ikawe nzuri na kila mtu atakayeangalia ikamsaidia at least kidogo ili kuwa na mfumo mzuri katika maisha. Ninasema asante kwa jina lako takatifu kwa sababu sasa tutakwenda kusikiliza na Roho Mtakatifu ndiyo atakaenda kuongea. Nikiomba na kushukuru kwa jina lako Baba lipitalo majina yote. Amen. Wanawake mpo? Jamani wanawake wenzangu, mambo vipi jamani? Hebu amkeni jamani, mshukuru Mungu, wewe ni mzima, wewe ni mzuri, una kila kitu. Lakini kabla sijaendelea, umejiosha, msafi, wanukia. Ni matumaini yangu kwamba ni Ijumaa nzuri ambayo imekupendeza wewe pia kama mimi pia Baba wa milele ametupatia. Jamani, leo topic ya leo ni topic babu kubwa. Leo nitakwenda kuongelea mambo mazuri matamu matamu. Umenielewa? Leo nitaenda kuongelea mambo ya kusave. Nani asiyotaka kunini kusave money? Nani asiyotaka kutunza hela? Nani asiyotaka kuhakikisha at least yani mwisho wa mwezi kuna kajihela kingine kanabakia kale kamshahara. Naona kila mtu, hata uwe tajiri kiasi gani au masikini, lazima kuna ile haja, lazima kuna unakuwa unatamani kwamba wapi ni nini niache, wapi niache ili kabajeti yako kabakie kidogo. Basi leo ndio topic hiyo naenda kuwaonyesheni wanawake wenzangu. Tunaenda kuongelea kuhusu jinsi ya kutunza hela, tunaenda kuongelea jinsi ya kununua chakula cha kila siku nyumbani. Sisi wanawake tunapika vizuri, lakini je, tunakwenda kununua matumizi yetu ni mabaya. Tunanunua kwa sababu ya tamaa ya macho, lakini tukinunua hivyo vitu tunavipeleka nyumbani, hatuvitumii vyote, badala yake vinaoza, vinaharibika, alafu kinachofuatia tunafanyaje mama? Tunavitupa. Na sisi wote tunajua kwamba kutupa chakula ni dhambi, kwa sababu kuna watu wengine huko kwenye vita hawana chakula hata kidogo, wanaishi kwa ajili kwa mkate mmoja tu. Sasa mama, mimi nisiendelee kulalama, ngoja niwaambieni mfano gani naofanya mimi. Sasa ni hivi, nitakwenda kuwaonyesheni vile ninavyofanya mimi. Kila mtu ana njia yake ya kuhifadhi hela. Kila mtu ana njia yake ya kusevu, yani ile hela ndogo ile ambayo unaipata ili ikatumika hata wiki nyingine. Kila mtu ana njia yake ya kunini, ya kuibudget ile hela anayopewa na mume wake ya chakula ili itoshe wiki hii labda na wiki ijayo. Lakini mimi nitaenda kuambieni ni siri kubwa ya kuacha, siri kubwa ya kunini, ya kufanya hela yako ile uliyopewa na mume wako au hela yako ile ambayo ya kwako mwenyewe unaifanyia kazi, yani ibakie at least hata kwa wiki mbili au tatu zijazo. Nafanyaje mimi? Nitachukulia mfano kwamba unapata mshahara wako shilingi 1000. Huo ni mfano tu. Unapata mshahara wako shilingi 1000.
Katika mshahara wako huu shilingi 1000 unafanyaje? Unasema kwamba katika shilingi 1000 nikishalipa kila kitu inabakia nini, shilingi ngapi? Shilingi 200. Hii shilingi 200 unaichukua unaweka pembeni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chakula. Kwa mfano, ukishachukua shilingi 200 unasema hii shilingi 200 nataka itoshe wiki nzima kununua chakula. Kwa maana hiyo unaichukua shilingi 200 unaweka Jumatatu shilingi 50, Jumanne shilingi 50. Au unafanya nini? Unafanyaje? Unasema wiki moja unaichukua shilingi ngapi? Shilingi 50, wiki inayokuja shilingi 50, wiki zote nne 50 50 50. Lakini huwezi tu ukasema tu unachukua wiki 50 bila kuandika, hauwezi ukafika pale ambapo unataka wewe kufika. Haya, sasa mimi nawafanyia nini? Nawapatieni mfano ambao mimi huwa nafanya. Nawapatieni mfano ambao mimi ndo nautumia. Umeona? Unahitaji bahasha. Uandike barua mama, acha usianze huko. Barua tuandike. Unahitaji bahasha 4. Kwa nini bahasha 4? Kwa sababu katika juma tuna wiki ngapi? Tuna wiki ngapi? 4. Juma, yani wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu na wiki ya 4 katika mwezi mzima. Mwezi mzima una wiki 4. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji bahasha 4. Na katika bahasha zako hizi hakikisha umeziandika. Kwa maana hiyo, wiki la kwanza, wiki la pili, wiki la tatu, wiki la 4. Kwa maana ile hela niliyokuambia shilingi 200 uliyoacha ya chakula, unaichange, unaweka katika kila bahasha shilingi ngapi? Shilingi 50. Na kwa kila wiki utaenda kuitumia nini? Shilingi 50. Hiyo ni mfano tu. Tukishamaliza pale, hebu tuishie pale, tuweke stop. Tunaweka stop kwamba tumeshagawanya hela yetu, tumeweka katika bahasha. Bahasha tunazo 4 kwa mwezi mzima, na kila bahasha inafanyaje? Ina shilingi 50. Tuweke stop, halafu nataka niwaelezee kitu kingine. Kwa sababu ukifanya hivyo, alafu unaenda sokoni unanunua, unachukua shilingi 50, unanunua kile ambacho wewe unakiona kwa macho yako, ambacho umekitamani kwa macho yako, haitasaidia lolote. Basi tuache pale chini. Nakuja mambo ya jikoni. Mwanamke bwana kupika. Hata kama mwanaume. Jikoni bwana lazima bwana kupikwe. Lazima upike. Umeona mama? Lakini sasa kupika haimaanishi kwamba wewe utumie kwa wiki moja shilingi 5000 kupika tu. Kama una pesa sawa tu, lakini mimi naongelea hapa kwa mtu yule wa kawaida ambaye anafikiria kwamba kuna kesho na kesho kutwa. Umeona nachokwambia? Kwa hiyo unahitaji kidogo uwe na nini, una akili ya kutunza hela na kuacha, kwa sababu unajua bwana maisha haya bwana Mungu tu mwenyewe ndo anajua. Huwezi kujua nini kinakuja kesho. Kwa hiyo hata kama ukiwa nini unakaji mfuko kako wewe kama mwanamke kapembeni, hata kama una kazi yako, mume wako anakupatia hela kila siku, sio kwamba unapewa hela yako yote unaitupa tu unanunua unachotaka wewe. Ile hela unaifanyia budget, ikibakia hela kidogo unaificha. Huwezi ukajua siku mume wako hana kazi, siku mume wako amepata tatizo, unaambia oh baby, ninacho kihela kidogo nilifanyaje, nilituweka. Umeona mama, ndio hapo sasa. Ngoja turudi kwenye topic yetu. Haya, tunarudi kwenye jikoni. Tuache tabia ya kwenda sokoni kununua vitu ambavyo hatujui tunavitumia. Umenielewa mama? Kwa maana hiyo tunahitaji ratiba ya chakula. Mama, umenisikia nimesema nini? Mwanamke unahitaji nini? Ratiba ya chakula. Unahitaji ratiba ya chakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Mimi sijui, unajua kuna wengine wanasema nihitaji ya nini? Mimi najua kila kitu napika nini. Haya, pika wewe, kama kila siku utapika wali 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 wali, pika. Lakini mimi nakwambia mwanamke yule anayejua kutunza, mwanamke anayetaka familia yake ikue katika mawaidha mazuri, mwanamke yule anataka kuona kwamba familia yake ipo katika mstari, lazima uwe una ratiba ya chakula nyumbani. Hii topic nitaenda kuifafanua tena vizuri. Naombeni mnipe muda kwa sababu nataka niwaandikie, niwacholee, kila kitu ili nitakapoenda kuwaonyesheni kila mtu akaelewe ninamaanisha nini. Mmenisikia mama? Lakini nikaona leo niwadokezee tu kidogo mambo matamu matamu ili mjue mambo yanayokuja ni babu kubwa. Haya, tumeishia kwenye ratiba. Ratiba ya chakula. Kabla hujaenda sokoni mama, hakikisha unajua unapika nini. Kwa maana hiyo, chukua karatasi kubwa, Chora Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Asubuhi, mchana na jioni. Kama wewe unakula mara mbili, basi asubuhi na jioni. Kwa mfano, mimi nitaenda kuonyesha mfano wangu mimi. Nina watoto wawili wakubwa na mume wangu na mimi. Kwa maana hiyo ninachofanya mimi, nina ratiba yangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili. Kwangu mimi Jumapili huwa naitoa kwa sababu Jumapili tunakula nje, tunaenda dina, tunakula nje Jumapili. Siku ya Jumapili ni siku nzuri, hatufanyi chochote, tunaenda kula nje. Lakini hiyo sio mtu, kila mtu anaweza. Wengine hawana hela kama wewe au kama mtu mwingine. Kwa maana Jumapili inabakia pale pale kwenye ratiba. Haya, Jumatatu nimesema nafanyia mfano wangu mimi. Jumatatu kwangu mimi asubuhi mimi nakula oats na maziwa na soya, watoto nakula maziwa na cornflakes na matunda. Mchana kwangu mimi nyumbani hamna mtu yoyote. Kwa maana hiyo kwangu mimi mchana ratiba ya Jumatatu mpaka Ijumaa imefutwa. Kwa maana hiyo nina nini? Na Jumapili na Jumamosi ndio nini? Mchana tuko wote nyumbani siku nzima. Lakini Jumatatu mpaka Ijumaa hamna mtu. Kwa maana hiyo kwangu mimi mchana ratiba ya mchana imefutwa, kwa hiyo na ratiba ya asubuhi na jioni. Haya, Jumatatu jioni kwa mfano, nasema kwamba jioni nakula nini? Nakula kisamvu labda au nakula cabbage pamoja na nini? Na nini wali wa corn. Naweka hapo, naandika. Sio naongea tu, naandika. Jumatatu hiki, Jumatatu asubuhi, Jumatatu jioni hiki. Na hivyo ndo unaandika ratiba ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa maana hiyo sasa narudi kwenye bahasha zetu. Kwa maana hiyo kama wewe umeweka katika bahasha yako shilingi 50, unajua kwamba wiki hili lote ninapika nini. Kwa maana hiyo unapoenda sokoni unajua tena tayari nini ni kitu gani unanunua. Ushambilii tu pale pale pale, unachukua kikapu chako unajua tena unalinga, najua kwamba ni wiki hii yote ninapika nini. Hivyo inakuwa rahisi wewe kupika chakula kizuri nyumbani bila kuwa na stress, kwa sababu unajua kuna chakula gani, watoto wako wanajua kuna chakula gani, mume wako anajua chakula gani kina nini kinapikwa. Na kitu kikubwa na cha maana, usiweke ratiba ya chakula peke yako. Kaa na mume wako na watoto wako, mdiscuss pamoja, mchague vyakula vile ambavyo mnakula. So unapika chakula hamna anayetaka kula, hiyo pia ni kupoteza pesa. Kwa maana hiyo, kaa chini na watoto wako na mama na bibi sijui na nani, discuss wote, muongee chakula gani tunapika leo, chakula gani tunapika kesho. Halafu ndio uiandike ile ratiba. Iweke jikoni vizuri katika fridge au sehemu yote iwe nini, ibandike. Kama nilivyosema, ninaombeni muda, nitawaonyesheni haya yote, wenyewe mtafurahi, mtapenda vipindi vyangu. Nina mambo mazuri ambayo ninayapanga kuwaleteni, mtafurahi, mtaenda kufurahi. Nawaambieni na wapromise mambo mazuri yanakuja, lakini saa hizi sina muda mwingi, nina mambo mengine ambayo inabidi nikamilishe, lakini mambo mazuri yanakuja. Basi tumeishia katika nini? Kuongea. Ukishaongea mama, andika vizuri, ihe nini iputi nini iweke mic. Nimesema Kijerumani, Kiingereza na nini na Kiswahili. Asante. Hapo kimekosekana tu Kibena. Haya basi. Iweke jikoni kwako ili kila siku kabla hujaenda kazini ujue unakwenda kufanyaje, kitu gani leo unapika jioni nyumbani. Umesikia mama? Ukifanya hivyo mamangu, ukifanya hivyo mzuri mrembo, utasave hela nyingi sana. Utasave hela, utakuwa una discipline, utaona yani kwamba ni rahisi sana kupika kwa sababu unakuwa una plan, unajua unapika nini. Sehemu ya pili, kila kitu unachokinunua hakikisha umeandika na umetumia shilingi ngapi. Kwa maana hiyo unakuwa una ratiba yako ambao unaangalia mwisho wa mwezi umetumia kiasi gani na umefanya nini. Kama ulinunua viatu, andika viatu nimenunua vilikuwa vinauzwa shilingi 20, unaandika. Wiki hii nimenunua perfume iliuzwa hii. Alafu mwisho wa mwezi unakuwa una plani yako yote, unaiangalia, unajua kitu gani umekitumia na kitu gani umekinunua ambacho hukuhitaji kukinunua. Umeona? Kama sisi wengine waloa viatu, waloa nguo, basi nakwambia waloa mabegi, na wifi yangu mimi, wifi Elisa ndo hapo sasa. Viatu, viatu, viatu. Mama, ukifanya hii plan inabidi ndio unabidi uandike mama sasa.
Biashara za kuficha viatu kwenye gari mpaka mume wako akisha ameshaondoka ndo unavitoa katika gari, hii kitu iishe wifi. Kama mimi na mimi ndio hivyo, mimi na wifi yangu ni kama hivi. Wifi yangu kwa viatu ndo mwenyewe, mimi hapa ndo kwa viatu na mimi ndo mwenyewe. Haya basi. Kwa hiyo tabia ambayo tuiache. Haya, sasa wanawake wenzangu, kama hujanielewa usijali, kwa sababu hii video nimesema tu kama nilivyowaambieni, nataka tu niwachangamshe kwamba kitu kama hichi nawafanyeni plani, ninaenda kuwacholea, ninaenda kuwaandikia, halafu ndo nitafanyaje, nitawarushieni vizuri, nikiwaonyesheni na vyote nilivyofanya, hivyo ndo utaelewa vizuri. Lakini nataka tu niwachangamshe changamshe, niwatamanishe ili nini mrudi, si mnajua tena. Lakini kama kawaida yangu, wapendwa wangu, kipenzi cha mimi, wapenzi wa mimi, leo sina mengi sana, nitaka tu nionyesheni kwamba hiyo ndo topic ambayo tutakwenda kuikazania miezi hii ijayo, na ninaifanyia plani kubwa. Nataka nitakwenda kwa nini na kuwaleteni mambo mazuri kuanzia sasa. Najua watu wengi, huyu naye anasema kila siku atatutia mambo mazuri, atatutia mazuri, anajishaua tu, hana lolote, anakuja baada ya miezi mitatu, baada ya najua ndo mama, naombeni mnisamee. Ndio hivyo, si unajua tena, mnajua mkiwa una kazi unakuwa ni vitu vingi vinaingiliana, si unajua maisha ni mzunguko. Ndio maana wakati mwingine nakuwa sina hata muda wa hata kama ninakuwa nimeshatengeneza video nashindwa hata kuiposti kwa sababu nakuwa nimekosa ule muda wa kuifanyia ya kuiposti. Lakini najua jamani, nyinyi hamtanichukia. Asante. Basi tena ndio hivyo. Yule ambaye anaona kwamba hii video imemsaidia kidogo, basi gonga hapo chini like, mkaribishe na mwingine tena. Usisahau kunifuata ili usikose mambo yanayokuja. Yule anaona kwamba naye ameongea nini, ameongea tu utumbo, haya basi bye, nenda kwenye nini, kwenye video ijayo. Na wale wengine wanaopita hapa nini kuiba point za wengine, haya weka nyingine basi tu. Lakini kwa wale ambao wanafurahia kama kawaida yangu, yaani nina watu wengi mnanipenda, mnaniandikia message mpaka saa nyingine nashindwa kujibu zote. Sio kwamba nimesahau. Nina message nyingi, nina email za maswali. Yaani najua, naona siku nikae nianze kujibu message moja baada ya nyingine. Naona hiyo ndio kwa vizuri, kwa sababu sasa wakati mwingine nakopo nashindwa kuwajibu, sio kwamba nimedharau au hapana. Yaani mimi nashukuru kwa kila message, nashukuru kwa kila swali, kwa sababu nikipata maswali tunajua kwamba at least kuna mtu ameelewa au hajaelewa. Kuna maswali mengi kuhusiana na nini, mama ambao wamejifungua kama wafanye diet au wasifanye. Haya maswali sio ya kujibu haraka haraka. Haya maswali ni maswali mazito, kwa sababu mama ambaye ametoka kujifungua hataki kufanya diet aina yoyote, kwa sababu mtoto mdogo bado anahitaji maziwa na nini. Kwa hiyo vitu vyote hivyo navifanyia kazi, sio kwamba nimedharau. Navifanyia kazi ili nitakapoweza kuleta video kila mtu ajibiwe vile ambavyo nini ameulizwa, na ndio maana wakati mwingine nachelewesha. Kwa hiyo wapendwa wanawake wenzangu, nawapendeni sana. Msisahau kufanya bajeti hii. Mwanamke wenzangu, ni bajeti nzuri sana ambayo itakupa na discipline, hata kama una hela kiasi gani, hata kama wewe ni milionea, hata kama huna hela, hata kale ka shilingi moja ambako unakapata, ukikafanyia budget utaona maajabu yake. Mwisho wa mwezi utakuwa na hela hata nyingine ya kununua ya kununua matumizi yako wewe kama mwanamke. Na hivyo ndio wanaume wetu ndio wanataka tuwe hivyo. Wanaume wanapenda mwanamke ambaye anajua kunini kuplan. Wanaume wanapenda mwanamke ambaye anajua kucontrol nyumba hiyo nini katika msimamo, bila kwamba yeye nini aanze kusema fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Mwanamke inabidi ujishughulishe mwenyewe kwa msaada wa Mungu. Ukipiga magoti ukimwomba Mungu nisaidie, lazima vitu viende vizuri. Umeelewa mamangu? Na ukishafanya mambo haya mazuri, mambo yako yapo hivi kwa Mungu, mambo yako kwa mume wako yameenda vizuri, basi wewe utajishauri unavyotaka, kwa sababu kila kitu kipo katika mstari. Umenisikia mama? Hivyo ndio mambo yanapokwenda. Jamani, nyinyi sinajua kwa kuongea naongea kama kasuku. Hata nashindwa hata kumeza mate jinsi nilivyokuwa na haraka. Wajameni we. Haya basi wapendwa wa mimi, hiyo ndio ilikuwa jioni ya leo. Naombeni mnisamee mara 70 nimechelewa kuwatumia video hii, lakini sasa mnayo. Anzeni kujipa moto kwa sababu yatakuja mambo mazito. Mambo mazito na waleteni mambo makubwa. Mpo. Basi mshukuru Mungu kwa sehemu hii ndogo ambayo tumeisikia. E Mungu Mwenyezi, upewe sifa. Ninakuabudu, ninakuheshimu, ninakupenda.
Ninasema asante kwa kila jambo ambalo unanipatia. Asante kwa kila hela inayoingia katika akaunti zetu. Asante kwa ajili ya wanawake hawa wote ambao wamekuja sehemu hii ili tu kuangalia na kujifunza kitu. Ninakupa sifa Mungu wangu, ninakuabudu na kuheshimu. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa kuongea badala yangu. Ninaomba mwanga wako na moto wako ukazunguke kila kona ya wanawake hawa walioangalia. Baba, wale wote ambao wananichimbia mashimo Baba, wakatumbukie wenyewe. Wale wote ambao wana nia mbaya na mimi Baba, ukaende kusema nao. Wewe ndio kuongea nao, kwani mimi siwezi kumbadili mwanadamu. Ninasema asante Mungu mwenye heri, ninakupa sifa na nakushukuru kwa kila jambo unalolifanyia katika maisha yangu na miujiza yote ya ajabu. Nikiomba na kushukuru katika jina lako lipitalo majina yote. Amen. Watu wanacheka wanasema eti najidai, eti mimi najishaua. Ndiyo, najishaua kwa sababu nina Mungu. Najishaua kwa sababu mimi ni mwanamke. Najishaua kwa sababu nina kila kitu. Najishaua kwa sababu nina mikono. Ninalinga kwa sababu nina Mungu. Oh. Jamani, nawapenda na tena msisahau kuangalia video zangu.